Wa Azam TV kwa sababu ungekuwa hapa ungesikia kishindo cha ulingo.
Oh. Kamata yani kuna ngumi mpaka akipiga ya uppercut ya kurukia ile ndoto inampata kwa sababu anani upande mmoja.
Inampata kidogo.
Kwa hiyo Maganga naye kashagundua ndoto inarukia. Oh. Yaani mpaka sasa hivi round zinaenda sijui ni mpe nani. Waelewe kumpa kwa sababu wote wanapigana vizuri, mchezo unaonyesha mchezo mzuri.
Tembea hawezi.
Shughuli ngumu kweli kweli.
Wanapigana vizuri ya.
Leo mara kwanza namuona Maganga na anabana mkono. Sijawahi kumzoea Maganga. Yule Maganga anapenda kupigana. Haya, referee Modest ana shughuli. Kila mmoja hapa kama ambavyo unazungumza class, ana ugumu wake, uelewi. Na nadhani leo judges watakuwa na kazi nzito kama tutaendelea hivi hivi mpaka mwisho.
Kwa sababu ukiangalia Kamata akipiga na kidogo tena Maganga naye anarudisha.
Kabisa.
Kwa hiyo majaji hapo lazima kidogo yani waelewe wafanye nini. Kamata kapiga body punch nzuri.
Nzuri sana.
Ingerudia na upande wa pili ingekuwa nzuri zaidi. Oh.
Leo wanapigana kweli hapa. Jacob Maganga kichwa chake hakichezi sasa hivi vizuri. Ngumi zimekuwa zikipigwa zinakubali kwa sababu bado Kamata anapeleka ngumi Jacob Maganga. Na Maganga ukimwona anapigwa hivyo usifikiri umekwisha kwa hali ya kawaida.
Oh.
Sasa ngumi mpaka kwenye shingo.
Ile ikinasa kwenye kolomeo ile inakuwa ngumu.
Unakuwaje? Unakuwa
Huwezi kuendelea.
Ngumi ni ya moto kwelikweli ndani ya ukumbi wa Mount Meru hapa. Jacob Maganga akicheza na Paul Kamata. Raundi ya 4 hiyo imekamilika na bado kuna ugumu. Aidan pamoja na Ibrahim Class wote wanasema kwamba kuna ugumu kwa sababu huyu akipigwa huyu anarudi, huyu akirudi huyu anapigwa.
Yes, na imekuwa ni raundi ambayo tumeshuhudia inside fighting sana, kwa maana mabondia wakipigania karibu sana, kwa sababu imekuwa ni raundi ambayo matumizi ya jab kwa wote wawili yalipungua, so ikawa ni fight ambayo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akijaribu kutengeneza distance, kutengeneza mbali. Tukashuhudia inside fighting, yani mapigano ya karibu karibu sana kwenye raundi iliyopita, na tumeona wakibadilishana punches kwa sehemu kubwa ya raundi iliyopita.
Sasa tunategemea raundi gani sasa baada ya raundi hii ya namna gani hapa tunaporudi? Naona kila mmoja kafungulia booster, ngumi zinalia kweli kweli. Jacob Maganga anaenda kwa attack hapa, ni black and white kwenye gloves. Paul Kamata gloves nyeusi, Jacob Maganga yeye kwake ni nyeupe. Mchanganyiko ni mdogo tu, bado zinapigwa kweli kweli. Selemani Kidunda anacheka tu sasa hivi, anasema wote niliwakalisha chini. Sijui ukimuuliza kati ya Maganga na Kamata yupi anataka kurudiana naye anaweza kukubali yupi.
Na wote ilikuwa ni kwa knockout.
Hivi unaweza kufikiri anaweza kukubali yupi?
Naweza kubali kwa Kamata.
Yes, fight yake dhidi ya Jacob ilikuwa ngumu sana.
Sababu Maganga
Alishinda knockout ya raundi ya mwisho, raundi ya 8 nakumbuka.
na
Yeah.
Na ukimuuliza Kidunda kwenye ile kwenye alipigaje knockout anasema huyu jamaa ni mgumu anakuja, lakini aliacha kumwangalia juu akamwangalia kwenye miguu. Kwa hiyo alivyokanyaga mguu wake wa mbele, Kidunda ndo pale pale akaona sehemu ya kupeleka ngumi.
Yeah. Na alimpiga ilikuwa ni check left huku moja kali sana ikatua. Baada pale kila akijaribu kunyanyuka Kamata, miguu inakataa. Kila akinyanyuka miguu inakataa.
Nani huyu Maganga?
Maganga.
Ilikuwa kinesi ile.
Ilikuwa kinesi, ilikuwa ni check left huku kali sana ilitua.
Lakini ile siku nilipata burudani, kuna bondia mmoja alipoona ngumi zimemzidia yule
Alikuwa ni bwana Torres, bondia moja Torres wa ilikuwa dhidi ya bondia Hassan Dongo.
Torres alichukua time kabisa.
Yeah.
Umekubali hiyo ngumi?
AK yake ni kichwa kisichokuwa na ubongo ndo anavyojiita.
Ndio Torres.
Torres.
Kwa hiyo ni tembo.
Hana ubongo.
Haya, mpambano linaendelea na burudani ndio kama hiyo, kumbukumbu ni kitu cha msingi. Kamata hapa ametaka kufanya kitu cha ajabu, amesubiri kama refa anakuja, lakini refa hakuwepo, alikuwa ameopen mikono yake bado. Kolomeo hiyo nyingine kidevu imekubali. Hapa wanapigana kweli kweli hapa.
Nice. Right hook kali.
Hawa kweli.
Shingo zimefanya kazi. Shingo zimefanya. Na Maganga ukimpiga ngumi ndio anataka kuja naye arudishe. Hii ndio ambayo tatizo nimeliona kwa Maganga, kwamba ngumi ikishaingia kwake anataka naye arudishe hivyo hivyo.
Na ndio tunasema kuna mtu akamata mbona sasa kidogo anakuwa anapata wakati mgumu. Sababu akimpiga najua arudi nyuma ampige Maganga ndo anazidi kuja anazidi kumbana. Sasa mtu bondia kama una mazoezi ya footwork ndio kidogo mshangao umemsimama kiona kabisa kila mtu, lakini kidogo kama Kamata naye upepo kidogo umepungua.
Kabisa.
Kidogo kama sio kama mara ya kwanza, sio kama round ya kwanza mwanzo. Kwa mtu mbona kama kifaru haeleweki.
Maganga bado mpya.
Lakini Maganga pale angekuwa na Maganga angechangamka, Kamata kasha yani kidogo ule ugumu kidogo umepungua. Maganga angezidi kumchangamkia.
Hizi ngumi wakati mwingine unaweza ukasema mwenzako anatumia steroid. Maana wewe upepo unakata, mwenzako anakuja mpya. Lakini hii yote ni kujiandaa, na hizi ndio highlight ambazo tumeweza kuziangalia kwa nyakati tofauti. Angalia Maganga akipigwa ngumi. Angalia akipigwa ngumi, akitulia tu na yeye anataka kurudi hapo hapo apige ngumi.
Hiyo imekuwa ni round ya counter punching. Imekuwa ni round ya counter punching kwa maana kwamba kila mmoja amekuwa akifanya kazi ya kumcounter mwenzake.
Kitaifa na kimataifa. Hii ni Arusha. Bodi ya Filamu Tanzania na Tuzo za Filamu Tanzania.
Jacob akipiga left hook, Paul Kamata na counter na left hook.
Asante.
Jacob akipiga na right hand, Paul ana counter na left hook. So imekuwa ni counter punching zaidi kwa raundi ya tano iliyopita.
Yaani ukiangalia Maganga round hii kaforce kama kamzidi Jacob, yaani Maganga kamzidi Kamata, kwa sababu alikuwa Maganga anaforce vizuri, Kamata.